Nimeona ni waite wakuu wa taasisi zote walioko ndani ya mkoa wa Mwanza kwa sababu chache. Sababu ya kwanza ni kuja tufahamiane. Tulikuwa tunasema tutambulishe kazi zetu kwa muktasari, lakini kimsingi kazi zenu zinafahamika. Kwa hiyo nitapata muda pia wa kupitia taarifa ambazo mmezileta. Ni taarifa nyingi na taasisi ni nyingi ndani ya mkoa huu, kwa sababu mkoa wetu ni mkoa mkubwa. Kwa hiyo ni lazima pia taasisi nazo ziwe nyingi. Lakini jambo la pili ambalo limenifanya tukutane hapa ni kuja kuwaomba ushirikiano wenu. Sasa nyinyi mmejitambulisha kama ambavyo nimesema. Ajenda kubwa ya kwanza ni kutambuana. Nimeweza kujua sasa meneja wa RUWASA au kaimu meneja ni nani. Naweza kufahamu sasa TANESCO ni wakina nani, na megawati 73 tunatumia mkoa wetu wa Mwanza, lakini anasema ana ziada ya megawati, kwa hiyo umeme sio tatizo katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo angalau unaweza kupata picha juu ya hali halisi ya huduma ndani ya mkoa wa Mwanza. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Sasa huwa tunakuwa na ule mtindo wa kuwa kama kambale, kila mtu ana masharubu marefu. Kila unachokielekeza hakitekelezwi, na ukiangalia kwa kina utasikia huyu atanifanya nini bwana. Kila mtu anaamini ana mzizi fulani. Lakini mimi katika utendaji wangu wa kazi siamini katika hayo. Ninaamini katika uwezo, katika performance, lakini katika kutoa huduma bora kwa waliotuajiri. Na mimi fikra zangu waliotuajiri ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wao wamemwajiri rais wetu, na rais wetu akatupa dhamana sisi wasaidizi wake, na sisi baada ya serikali kuundwa na nyinyi ni watumishi wa umma, na watumishi wa umma wanaitwa any government in power, na kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tunao wajibu wa kuwasimamieni ipasavyo. Mimi ni mtu ambaye niko flexible. Vile ambavyo unataka tuishi ndivyo mimi nitakavyoishi na wewe kwenye kazi zako. Ukitaka kuishi kidiplomasia, basi diplomasia nina uwezo mkubwa wa diplomasia. Lakini ukitaka kidogo tutumie maximum use of force, pia uwezo huo ninao, ili mradi jambo letu liweze kutekelezwa. Sasa ni vile ambavyo ushirikiano unavyoweza kuutoa mwenyewe. Kuna kutoa ushirikiano kwa hiari, lakini sometimes kuna kuutafuta ushirikiano ulipowekwa, ili mradi kazi za wananchi ziweze kutimizwa. Sasa rai yangu kwa watumishi wakuu wa taasisi, tusiwe na haja ya kufikishana maeneo ya matumizi yasiyo ya lazima ya nguvu katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kila mtu ajitambue wajibu wake. Tunayo haki na wajibu katika utumishi wa umma. Serikali inawajibika kutekeleza yale ambayo tumekubaliana kwenye mkataba wetu na watumishi wetu, lakini watumishi nao wanao wajibu wa kuutekeleza. Twendeni tukautekeleze wajibu huo. Hakuna haki bila wajibu. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili au la tatu ni kusisitiza juu ya uwajibikaji. Tena uwajibikaji ulio bora kabisa. Ninasisitiza kuhusu uwajibikaji. Tusitumie muda wetu mwingi kwa shughuli ambazo hazina tija kwa jamii, kwa nchi yetu, kwa wananchi wetu. Tufanye kazi kwa bidii. Ninafahamu kwamba tunafanya kazi kwa bidii, lakini wajibu wangu ni kuwakumbusha tuendelee kuchapa kazi kwa bidii, lakini pia tuwatumikie wananchi kwa dhati ya mioyo yetu. Mimi ninaamini ukiwatumikia vema wananchi kupitia eneo ulilopo, kama ni maji, kuhakikisha maji yanapatikana kwa wakati, na kama kuna changamoto ya upatikanaji wa maji, kutoa taarifa sahihi kwa watumiaji wa maji.
Ninaamini ukifanya hivyo, kwanza unatimiza wajibu wako, lakini pia unafanya ibada kwa Mola wako. Maana wako wengine ikifika saa 10 anasema muda wa kazi umeisha. Anamwambia mteja wake ondoka, muda wa kazi umeisha, njoo kesho. Lakini mwananchi yule ametoka Sengerema, ametoka Misungwi, ametoka Ukerewe, anasema muda wa kazi umekwisha. Hata akiongeza nusu saa anataka mwajiri wake amlipe malipo ya ziada. Kwa hiyo nasisitiza tuchape kazi kwa moyo wa dhati na upendo. Tuwapende tunaowahudumia. Wao ndio clients wetu. Sisi tukifanya kazi hiyo kwa dhati kabisa, tutapelekea serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia kukubalika na kupendwa na wananchi. Na wananchi pia watarudisha shukurani kwa kumrejesha tena yeye madarakani. Na mimi naamini nyinyi pia hamna ugomvi na Rais Samia. Kwa hiyo mkichapa kazi, kwanza mnafanya ibada, pili mnatimiza wajibu wenu, lakini tatu mnatoa heshima kwa rais wetu. Lakini jambo la nne ni kuimarisha nidhamu ya utumishi wa umma. Nimesema hapo awali, hili sio jeshi la Kambale, hili serikali sio jeshi la Kambale. Maana Kambale anayezaliwa leo ana masharubu, wa jana ana ndevu ndefu, haeleweki mkubwa nani, mdogo nani, no discipline at all. Lakini serikali ili iendeshe shughuli zake vizuri na kuweza kuihudumia jamii vizuri, ni lazima nidhamu ya utumishi wa umma iwepo. Sasa concept yangu mimi ni kwamba nidhamu ni two way traffic. Wakubwa wawaheshimu wadogo na wadogo wawaheshimu wakubwa. Tukiheshimiana tutajenga upendo baina yetu. Tukijenga upendo baina yetu tutachapa kazi na malengo ya uwepo wetu yatatimia. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza kuhusiana na nidhamu. Unafika sehemu nyingine unatoa maelekezo, halafu mtu asema haya yatekelezeki. Hiyo hakuna nidhamu ya namna hiyo. Ni wajibu kupokea maelekezo. Kama yana changamoto ya namna ya kuyatekeleza, upo wakati muafaka wa kumtafuta kiongozi, kuzungumza naye kwamba maelekezo uliyoyatoa yana changamoto 1, 2, 3, 4, ili yatekelezwe ipasavyo. Ninashauri mkuu tufanye 1, 2, 3, 4. Hivyo ndio ninavyojua mimi. Kwa hiyo mimi sijaja kuanza hapa upya, nimekuja kuendeleza misingi iliyoachwa na wakuu wa mikoa waliotangulia. Kama mgogoro wa ardhi ulishamalizwa na Mheshimiwa Makalla, msimamo wetu utaendelea kuwa serikali ilishamaliza mgogoro huo, hatuanzi upya. Tutapokea migogoro mipya kwa sababu jamii inavyozidi kukua na migogoro itazidi kuwepo. Na changamoto ni sehemu ya maisha, haiwezi kuisha hadi tunaingia kaburini. Kwa hiyo yale ambayo serikali ilishafunga mjadala, mkuu wa mkoa siwezi kuja kuamsha mjadala huo tena. Lakini pia serikali nchi hii tunaongozwa kwa utawala bora na utawala wa sheria. Na hata watumishi nao tunazo kanuni za utumishi wa umma. Mtakapofanya makosa tutawahukumu kwa mujibu wa sheria na kanuni za utumishi wa umma, sio kwa mujibu wa kichwa changu mimi nilivyoamka kule nyumbani leo. Nimegombana na mke wangu, nikikuta mtumishi naye amemisbehave nasema fukuza huyu. Hapana. Mwenye mamlaka ya kusimamia watumishi ni katibu tawala wa mkoa. Kazi yangu ni kumwelekeza katibu tawala wa mkoa, nimepokea malalamiko, ninakuletea, yafanyie kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni za utumishi, nipatie taarifa juu ya hatua ulizochukua. Ndio maana pia rais wetu amekuja na dhana ile ya R4. R ya kwanza inasema nini? Reconciliation.
Baada ya kujua kwamba kuna migogoro mingi kwenye jamii ya kisiasa, ya kiuchumi, lakini wanaogongana wote lazima kuwepo na reconciliation. Kwa hiyo hata sisi watumishi wa umma tukiona hapa kuna changamoto, tunafanya reconciliation, tunakuita, tunazungumza na wewe, tunaona huyu apewe onyo, huyu apewe karipio, huyu asimamishwe kazi kwa uchunguzi, huyu mamlaka inayohusika imchunguze, huyu mkuu wake wa ajira amchukulie hatua. R ya pili, resilience, ustahamilivu. Huwezi kuwa kiongozi kama huna stamina, sio mstahamilivu. Lakini kiwango cha ustahamilivu nacho kina mwisho wake. Lakini pia Rais anasisitiza kuhusu reform, kufanya reforms kwenye maeneo yetu. Zile R4 hazina maana tu kule kwenye siasa, hapana. Hata sisi watumishi wa umma tunatakiwa tuziishi hizo R4. Kufanya reforms. Unafika mahala unaona taasisi imepewa bilioni 5 ijenge mradi, wametumia bilioni 4, wameokoa bilioni 1, halafu wanaomba kibali bilioni 1 ile ifanye kazi nyingine. Sasa tunasema huyu mkuu wa taasisi anajitambua. Lakini taasisi hapa DIT mmesema mna fedha zaidi ya bilioni 30 na ngapi? 7. Sasa mnazipiga zile, halafu mradi hauishi, halafu mnasema hazina, tuongezeni tena. Hayo siwezi kuyakubali ndani ya mkoa wa Mwanza. Wale wenye fedha za miradi ya maendeleo, fedha hizo ambazo zimeletwa na madhumuni yaliyokusudiwa, ndivyo hivyo hivyo zitakavyokwenda. Na hii sio tu kwenye taasisi, hata kwenye halmashauri. Serikali inaleta 1.5 bilioni hospitali ya wilaya, watu wanamaliza 1.5 bilioni, halafu wako 60% wanasema tuongezewe tena fedha ya kumaliza mradi. Hakuna ndani ya mkoa wa Mwanza hiyo slogan haitokaa itokee. Mwisho ni rebuild. Tuijenge nchi yetu, tuijenge Mwanza yetu, tuzijenge taasisi zetu. Unapoondoka watu waseme taasisi ile ya BOT chini ya Dr. Nikas ilikutwa ikiwa na pato la bilioni 1, daktari anaondoka ina pato ya bilioni 3. Tulikuta majengo ya hovyo hovyo, leo tuna miundombinu ya maana ya kudumu. Tulikuta watu wanaibaiba mitihani pale CBE, leo hakuna swala hilo, limedhibitiwa. Na ukipata certificate ya CBE wewe unakuwa ni mwanafunzi bora kabisa, na hata utendaji wako huko unakokwenda utakuwa bora kabisa. Tuache legacy kwenye maeneo tunayofanyia kazi.